Kuna sakata juzi la Dogo Paten la kwenda Mjini FM. Umeona eh? Sasa kuna mambo fulani fulani hivi sintofahamu. Sasa kuna mdau mmoja nimekutana naye hapa, nataka tupige story, je, tujue chanzo ilikuwaje, nani mwenye makosa, yupi achukue hatua, je, redio ifungwe ifanyaje? Mdau hapa ataeleza kwa undani zaidi. Bwana mambo vipi?
Bwana fresh mwanangu, mishe vipi bwana?
Safi, harakati.
Unyama ni mwingi.
Juzi kati hapa nice, wewe ni mtu ambaye unafuatilia mitandao. Umeona sakata Dogo Paten. Ya. Sasa mimi nataka kujua nani mwenye makosa pale.
Aha, ukiangalia sakata zima la Dogo Paten bwana, kusema ukweli unaweza kusema kwamba wote wana makosa, lakini Dogo Paten ni innocent kwa namna nyingine unaweza kusema hivyo kwamba ni innocent kutokana na kwamba yeye ana haki ya kukataa swali lolote. Umeona eh? Kwa sababu ukiwa kama mwandishi wa habari unaweza ukamuuliza mtu swali lakini anaweza asiwe tayari kujibu. Umeona, kila mtu anaweza akawa na sababu zake za msingi. Umeona? Kwa hiyo hakukuwa na haja ya yeye Pateni kujibu maswali yote ambayo anaulizwa. Lakini pia vile vile utaratibu sehemu nyingine huaga kwamba kama yani off air, kabla hawajaanza kufanya interview mnaweza mkazungumza. Umeona eh? Mnaweza mkazungumza kwamba bwana, kuna topic fulani mimi sitaki kuulizwa. Kwa mfano, kuna interview ambazo hata wachezaji mpira hawa wakiwa wanafanyia mahojiano, unakuta labda bwana, usiniulize maswali kuhusiana na timu ya taifa, usiniulize maswali kuhusiana na kitu fulani, yani kutokana na vitu kama hivyo waga wanakuambia kabisa kabla hata hujafanyia interview. Unaona, ndio maana hata Baba Levo tumeona amesema kwamba Diamond Platnumz yeye alifanyiwaga interview kule nje Marekani katika media inaitwa Fox News. Umeona eh? Sasa pale bwana, wakati anafanyiwa interview off air, yani kabla hawajaenda kufanya kipindi, aliulizwa, je, kuna topic ambazo labda hutaki kuzungumzia? Umeona eh? Kwa hiyo pale kama Diamond angekuwa yuko uncomfortable na topic yoyote, angeshawaambia kwamba bwana, mimi msiniulize maswali kuhusiana na Zuchu labda. Inawezekana wakasema hivyo na wanasimama humo humo kwenye misingi ambayo wewe unayotaka kwamba labda usiulizwe maswali fulani, hawatakuuliza. Umeona? Kwa hiyo pale kiprofessionalism zaidi ilitakiwa wamuambie, yani hicho kitu kingezungumzwa, lakini huenda labda kibongo bongo watu wanaona kwamba okay, mimi nitamuuliza maswali yoyote yale, huyu ni kijana tu hawezi kunisumbua kivyovyote vile. Kwa hiyo pale interview ilivyoanza, walianza vizuri tu, lakini nahisi kwamba labda wale pale walikuja kutibukwa baadhi ya majibu ambayo Pateni alikuwa anayajibu yalikuwa short short sana. Umeona? Kwa sababu labda unajua watu ukienda katika media kama vile wafu waandishi wa habari wako watatu wanakuuliza wewe maswali, sio kwamba labda wanashuti tu maswali directly kama Larry King anavyofanya, mnapiga story yani, umeona? Sasa ile vibe ilikuwa iko off tokea dogo alivyoambiwa kwamba bwana unawasiliana na Zuchu. Zuchu ni dada yangu kabisa, dogo alijibu. Alafu baadaye akamwambia kwamba hebu unaweza ukampigia, akasema ah, siwezi kumpigia Zuchu, siwezi kumpigia bosi kisa wewe umesema. Umeona, dogo alijibu hilo swali. Umeona, kwa mpaka hapo alikuwa ameshaanza kuset up vibe ambazo zilikuwa ziko negative, wa jamaa lazima wa catch feelings, kwa sababu yule pale ni kijana mdogo. Umeona, pamoja na mafanikio alionayo ni kijana mdogo, umeona. Lakini sasa hii issue imekuja kutibuka zaidi huko mbele, sehemu ambayo Dogo Paten alivyoulizwa kwamba je, wewe ni mwanafunzi? Akasema ya, yeye ni mwanafunzi kidato cha 4. Sasa wakaja wakamuuliza, wale walikuwa wanataka waulize kuhusiana na personal life yake. Umeona, na ndio kitu ambacho watu wengi sana sasa hivi walikuwa wanatamani kufahamu kwamba je, Dogo anasoma muda gani? Maana sometimes tunamuona anafanya show na nini, kwa watu walikuwa wanatamani kujua. Ilikuwa sio swali baya, ilikuwa ni swali zuri tu waandishi wa habari kumuuliza Pateni kwamba kuhusiana na issue ya shule, lakini yeye alivyojibu ni kama vile aliwakata tena, yani kwa mara nyingine, maana alishaanza kuwakata taratibu taratibu huku. Sasa pale pia walivyokuja kuwakata tena kwamba bwana, mimi siwezi kuongea chochote kuhusiana na hiyo issue, ndio maana yule dada akasema kwamba bwana, kama hawezi kuongea bora tukatishe kipindi, umeona, tufunge kipindi. Ndio pale wakaanza kumpa ushauri na nini. Sasa yeye Dogo Paten, sasa kabla tujafika kwa watangazaji, yeye Dogo Paten mwenyewe unajua hata kama msanii hutaki kujibu swali, usijibu short, lazima uwe na zile communication skills. Umeona? Kwa mfano ukiangalia kama viongozi au walimu darasani, sometime wakishaona wanafunzi wamechoka, anaanza kuongea vibonzo vituko vituko ili mcheke, mpay attention, aendelea kuwapa dozi ya kipindi. Umeona? Lakini akiwa mnasinzia, yuko serious mwanzo mwisho, inakuwaga shida. Wanafunzi wengine wanakuwaga wanasinzia, hawana habari. Umeona? Kwa hata yeye Pateni naye pia, hata kama ile swali lilikuwa halitaki, angetafuta mbinu nyingine. Ndio hizo issue wanasema ni communication skills. Yani angetafuta mbinu nyingine kulikwepa lile swali kuliko kumkata mtu directly. Lakini hilo pia huwezi kumlaumu kwa sababu Pateni ni msanii mchanga bado, hata management amesema hana. Sasa hivi ndio vitu ambavyo anatakiwa ajifunze labda kwa wasanii ambao wanatoka katika management kubwa kama WCB. Ukiangalia mpaka D-Voice sasa hivi akifanya interview anajibu vizuri sana maswali, japokuwa maswali mengine anaulizwa labda kuhusiana na Harmonize, kuhusiana na Alikiba, umeona, au ni maswali ambayo yako very controversial, Lakini jinsi ambavyo Dvoice anavyojibu inaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye amefundishwa kwamba bwana, ukiwa kwenye interview unataka vipi maswali au unapambana vipi na maswali, umeona? Kwa sasa hicho kitu Dogo Pateni alikuwa hana. Kwa hiyo hicho, yani hiyo ndio iliyokuja kumgharimu pale, kafanya mambo yakawa tofauti. Lakini sasa kwa upande wa waandishi wa habari sasa, umeona eh? Kwa sababu Pateni tumesema kwamba alikuwa na uwezo, hayuko, sio kwamba labda eti hayuko sawa, yuko sawa dogo, kusema kwamba siwezi kuzungumzia hilo, ni kama tu amesema no comment. Na watu wengi sana, wasanii wengi sana wanasemaga hivyo na wanaachwa, wanahamisha mada, wanaongea vitu vingine. Kwa hiyo issue za shule alikuwa hataki kuzungumzia, lakini ndio hivyo, kutokana na wale walikuwa tayari wana mood swings, ndio maana wakafanya vile. Umeona eh? Lakini pia walikuwa wana option ya kuzunguka zunguka. Unajua kama mwandishi wa habari unakuwa mdaa kwenu unapita engo nyingine, lakini unamrudisha kwenye shule pale pale, unaelewa eh? Labda wangemweza hata unalala saa ngapi, umeona eh? Vitu kama hivyo. Unaona Jumapili unafanyaga nini, Jumatatu unafanya nini, anajibu, unamuuliza wewe shule uendi, unaona vitu kama hivyo. Kwa ndo labda angepita hizo. Yani ukiwa kama mwandishi wa habari lazima utumie akili nyingi sana, hususan kama unazungumza na mtoto mdogo kama yule. Yani yule pale ni kijana mdogo sana kwao, ni kama mdogo wao. Kwa hiyo wangezungumza naye kama kumchukulia kama mdogo wao, lakini sasa kuchukulia serious vile dogo alimvua kata, wakajisikia aibu, wakajisikia vibaya na nini, wakaanza kumuona wewe ni mtoto mdogo na hivyo, pale walikosea. Hususan neno ambalo walikosea zaidi kusema kwamba dogo huna hata Christmas tano kwenye game. Bwana, hilo neno mwanangu lilikuwa gumu sana, yani haikupendeza hata kidogo. Na unamwambiaje kijana kwamba eti wewe hata Christmas tano huna kwenye game? Yani wamemdogosha tu, sijui tuseme wamemdharau, unaelewa?
Au ni kiki?
Ah, issue ya kiki.
Maanake baada ya tukio ile jana yake ameenda Dogo Sajenti. Usikute wale, maanake kwenye comments pale ukifuatilia usikute wale wametumika kumshusha Dogo Pateni ili Dogo Sajenti ainuke.
Kumshusha Pateni sio rahisi. Unaelewa? Pateni ameshasimama kwenye majukwaa makubwa sana. Pateni japokuwa yeye mwenyewe amesema kwamba Zuchu hajafanya ngoma yake iwe kubwa, lakini Zuchu ni kama vile amekuja kugonga muhuri katika career ya Pateni. Unaona eh? Maana Pateni nilisikia aliojiwa kama mara mbili hivi. Akasema kwamba Zuchu sio sababu yeye kuwa ngoma yake kuwa kubwa. Ngoma ilishakuwa kubwa, ni ngoma ilisha trend. Umeona? Sasa pale bwana, kusema ukweli kweli ile ngoma Pateni ilikuwa inaenda, lakini wasanii wengi sana wa Singeli wameshakuja kama vile na hit moja afu wanapotea. Uongo kweli? Wasanii wengi sana wanakuja na mahiti kama yale mara moja moja, alafu baada ya hapo hawapati show, hawapati nini, hawapati hata interview, wanapoteaga, si ndio? Kwa hata yeye pia huenda angekuwa ni miongoni mwa wasanii hao, lakini collaboration aliyofanya na Zuchu imemsolidify dogo career yake, tumemtambua kwamba ni mtu fulani wa hadhi fulani, unaelewa eh? Kwa sababu alikuwa tuseme labda alikuwa ni F list celebrity, lakini sasa hivi tunasema kwamba Pateni kama B class celebrity, yani celebrity wale wa class B yani eh. Umeona, yani anataka kukaribiana na wakina Marioo, japokuwa ameingia kwenye game juzi na ana ngoma moja na hizo Christmas tano kweli hana kwenye game, lakini dogo anafanya vizuri, umeona. Lakini hiyo yote ni kutokana na nini? Collaboration aliyofanya na Zuchu. Sasa ukisema kwamba ile pale ni kiki kwenye swali lako, sasa ile pale ukisema kwamba ni kiki, labda inaweza ikawa ni kiki kwa upande wa Pateni mwenyewe, unaona eh? Kwa sababu sometimes unaweza kumchukulia mtu poa, lakini Pateni anaweza kawa alikuwa labda amepanga vile makusudi yatokee haya ili ngoma yake iende, kwa sababu ngoma yake iliyotoka hii mpya, maana sababu ya kwenda pale kwenye media ni kufanya promotion ya ngoma yake, si ndio? Sasa ili ngoma yake iende, huenda akahisi kwamba afanye kitu ambacho kinaweza kikamake headline ili ngoma ipokelewe tena kwa mara nyingine vizuri, kwa sababu ilitoka ile ngoma watu hawakuipokea kama ile ya kwanza, lakini sasa hivi ngoma inafanya vizuri zaidi kutokana na kwamba Pateni amekuwa habari ya town, na wanasema kwamba hakunaga bad publicity, yani publicity yoyote ile kwako wewe ni heri tu, hata kama watu wakikutukana wakikusemaje na nini, lakini mwisho wa siku mambo yanaenda. Ndio maana hata wale watangazaji wa pale Mjini FM wanatukanwa, lakini wana trend. Umeona, na kipindi kilichopita hapa wamepata comment nyingi, views nyingi, like za kutosha, followers wanaongezeka, watu wanafuatilia, umeona. Kwa hiyo hapo, hiyo ni sababu mojawapo ambayo inaonyesha kabisa kwamba yani kama ni kiki basi imemfaidisha zaidi Pateni na wale watangazaji, lakini huenda labda kama ni kiki, labda huenda labda Pateni ndo anaweza kama amepanga hivyo, kwa sababu hawezi wale wakapanga, yani waandishi wa habari waweza wakapanga hiyo issue ili wanufaishe media. Hapana, labda ni wao ndo wamejiingiza katika, yani wameyakanyaga kwa Pateni, yani kwamba Pateni labda ndo alipanga ili ngoma yake iende lakini hivyo ni vitu ambavyo vinasemekana, unaona eh.
Naona juzi hapa hiyo Mjini FM hiyo wamechukulia hatua. Je, unadhania adhabu gani ambao watapewa au watasamehewa au itakuja kuwaje?
Kiukweli kwa jinsi ambavyo watu walivyoliona ili tukio, kwa sababu hiki kitu kimewaumiza watu wengi sana, ukizingatia kwamba yule pale ni kijana mdogo ndio kwanza ameingia kwenye game, ana ngoma moja tu, alafu unakuja unamtoa confidence, kwa sababu kile alichofanya dogo lazima atakuwa amekuwa affected kisaikolojia kwa namna moja au nyingine. Umeona, ni kijana mdogo mgeni kwenye game na vitu.